Unamuuliza maswali, kwa nini hii haijafanyika? Kwa nini hii haijafanyika? Unaasi. Sababu ufalme wa mbingu unaturuhusu tushukuru Mungu. Haujaturuhusu tuteteshe Mungu. Unaturuhusu tukue na amani. So hiyo sheria ni ya duniani, si ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tunalalamika sababu ni sisi tunajiweka katikati ya dunia yetu. Mambo yetu ni sisi tunataka. Tunamuondoa Yesu katika maisha yetu. Sisi wenyewe ndio tunakuwa tunafanya kila kitu. Unapata tunakosea. It's not about us. It's about Jesus. Katika maisha yetu sio sisi, ni yeye anafanya. Na wakati tunafanya kama sisi, ndio kunatokea matokeo mabaya. Tunaanza kucomplain, kwa nini hii imekuwa? Ni sababu ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunapolalamika, tunainuanga matatizo yale inayotusumbua, tunainua juu kuliko Mungu. Unapata umengojeka na unaanza kutetesha Mungu. Hii jambo imenisumbua miaka mingi Mungu, kwa nini haijafanyika? Hii kifua yangu, hii mguu yangu imeuma sana. Unapata kila siku unaongelelea mguu, haujaongelelea Mungu. Katika kitabu ya Zaburi 100 mstari wa 4, Biblia inasema ingieni malangoni pake kwa kushukuru. Ingieni kwa malango ya Mungu kwa kushukuru. Hakuna mahali tumeruhusiwa tuingie kwa malango ya Mungu tukiteta. Tuingie kwa malangoni mwa Mungu tukucomplain. Hii haijafanyika, hii haijafanyika. Mungu ameturuhusu tuingie kwake kwa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye kitabu ya First Thessalonians chapter 5 verse 18, utapata Biblia inasema in everything give thanks because this is the will of God. Mapenzi ya Mungu kwetu ni tumshukuru, sio kulalamika. Haijalishi imekuwa nini, imefanyika nini, Mungu haja kuruhusu ulalamike, anakuruhusu umshukuru katika kila jambo, sababu yeye ndiye amekubali, yeye ndiye mwanzilishi wa kila kitu, yeye ndiye mwanzo na tena mwisho. Wakati unalalamika, unalalamikia nini? Na yeye ndiye mwanzo na tena mwisho. Katika maisha yetu, ile sheria inayofanya kazi ni kushukuru. Hiyo ndio ufalme wa mbingu. Watu wa dunia wakilalamika haki yao, na sisi yetu ni tukushukuru katika kila jambo, sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kulalamika hakuna kitu itabadilisha. Hakuna. Utalalamika na ulalamike na utete na ulie na hakuna kitu itabadilika. Rudi pale mwanzo kwa sheria yetu ambayo ni ya kibingu, ya kushukuru katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hii dunia kuna mambo tunapatana nayo na mengine ni mazito kwetu. Mengine unajaribu kujiangalia kama ni wewe, unaona ni kama dunia imebadilika. Na mambo hata ikiwa hivyo, usilalamike, usicomplain, sababu hakuna kitu itabadilika. Hakuna, huwezi badilisha mambo na huwezi badilisha. Mungu mwenyewe ndiye anaruhusu kila kitu ibadilike kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes tunapigana na dunia sababu ya mapenzi yetu tunataka. Kila wakati ninataka hii ifanyike, ninataka. Withdraw your will. Allow the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu kama ilivyo mbinguni ikafanyike na utakuwa na amani. Sababu kalenda yetu iko mikononi mwa Mungu, aliyekuumba, aliyekufanyia kila chote, anayejua hesabu ya nywele zako, yeye sio wa kulalamikia. Bwana Yesu asifiwe sana. As long as uko alive leo, uko na miguu unaweza tembea, unafikiria vizuri na unaona kila kitu, shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii kazi inaisha. Hii dunia hatuishi milele. Kila kitu iko na expiry date. Si watu wanafanya kazi wana retire. Si hiyo inafika mwisho wa kazi. Hata ikiisha hapa katikati, mwenyewe alikubali hii kazi ishe, ana uwezo wa kukubali ingine ikuje. Bwana Yesu asifiwe.
Haijalishi mambo iko aje, ana uwezo wa kurejesha kilichopotea. Hata ukipoteza nini, usilalamike, sababu anatuambia atarejesha kilicholiwa na zinge. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kulalamika kanisa. Tuache kunungunika mbele za Mungu. Tuache kuwa na huzuni, sababu tuko na yeye ambaye ni Jehova, ambaye ni mtawala wa kila kitu, ni muweza wa kila kitu, yani ndiye mwenye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapolalamika, unafungua milango ya maovu. Kuna malango inafunguka sababu hauna, yani hauoni Mungu, unaona ameenda, amekuacha. Wakati siku ile ulianza kulalamika, ndio ulitoka kwa njia zake. Na hapo milango ya maovu inaweza ingia kwako. Milango inaweza funguka ya anything kupata, sababu uliacha Jehova na ukaenda kwa njia zako jinsi ulikuwa unataka kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia wana wa Israeli kwenye kitabu ya Numbers chapter 11, utaangalia wana wa Israeli walifika mahali wakaambia Musa, tuliacha kukula, tumetoka kule tulikuwa tunakula samaki, kule tulikuwa na mambo mazuri, kule tulikuwa tunakula tunalala vizuri, unatuleta hapa tukufie hapa, na huku hakuna kaburi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwamaliza. Ukiangalia Mungu alituma nyoka ziliwauma na kuna watu walikufa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kulalamikia Mungu, hii ni jambo ambayo haipendezi Mungu kabisa. Wana wa Israeli wakaambiwa, wakalalamika, lakini hiyo miaka 40 hakuna kitu ilibadilika, walikula mana. Bwana Yesu asifiwe. Walilalamikia Musa, kila siku tutakuwa tunakula mikate, kila siku tutakuwa, hakuna kitu ilibadilika. Sababu ati wamepiga kelele na wameongea. Kanisa siku ya leo tuache kulalamika, sababu haitabadilisha chochote. Turudi kwenye sheria ile ya mbingu inatuambia tushukuru Mungu katika kila jambo. Hata kama mambo iko aje, tumshukuru Mungu. Hata kama unasikia unaumwa aje, tumshukuru Mungu. Kuna watu sahi mahali wako mtu hawezi ongea, mtu hata hajijui yako wapi, na wewe uko mzima na unalalamika. Sasa huyo na wewe nani anafaa kushukuru? Si ni sisi tuko na uzima. Hata akiwa hapo haruhusiwi kulalamika, anaruhusiwa kushukuru katika hiyo hali, sababu muumba wake alikubalisha akuwe hapo. Na sababu ya kutokuwa na amani ndani yetu na kuwa na malalamishi ndani ndio inatuongoza kufika kwa hatua zingine za maisha zinaweza tusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes tunalalamika sababu tunataka kujitawala, tunataka freedom. Sometimes freedom ni expensive sana. Ni vizuri kukua kwenye mipaka hauwezi vuka. Hii dunia unaweza iangalia, unaona ni tamu sana kwa yale mambo inaendelea, kwa yale mambo inayofanywa na watu wa dunia, na unaweza tamani mpaka unauliza, kwani ilikuwaje mimi siwezi fanya hivyo? Kuwa na mipaka. Usijipate unauliza Mungu, kwani Mungu kulienda aje? Nilikosea wapi Mungu? Unajua tunalilianga hivyo, ni wapi Mungu nilikosea? Na ni wewe ulitoka ukaenda na unauliza Mungu ulienda kukosea wapi? Tafadhali wapendwa, tukae vizuri na Mungu, tusimlalamikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Malalamishi itafanya taa zetu zizimike. Hapa tumesoma Wafilipi, unapata hatufanani na dunia, kuna taa zetu zinawaka, na wakati tunapolalamika hiyo taa inazima, sababu mwenye unaiwakisha ndani yako ushatoka kwa njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo kanisa, ninawa encourage tusilalamike. Angalia njia zako, mahali uko na uko wapi. Be right with God. Fanya mapenzi ya Mungu. Kubali Mungu afanye mapenzi yake kwa maisha yako. Kubali kile Mungu anakuamuru ufanye. Hata ukikosa leo, kesho bado Mungu atatenda, sababu yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Tunalalamika sababu ya kukosa siku ya leo, na bado kesho Mungu si alitenda jana na kesho atatenda, sababu yeye ni mwaminifu. Kwa nini unalalamika kwa leo na jana alitenda? Wana wa Israeli wamekula mana leo, wanaambiwa msiweke, wanaweka na wanaanza kuteta, mbona hizi zinaharibika? Wao wenyewe wameambiwa sheria, msiweke hizi, mnakula leo na ni hivyo, na wanaweka na zikiharibika wanaanza kuteta, kwa nini zinaharibika? Huyu Mungu anatupatia vitu baya. Kutojua na kutoshika sheria za Mungu. Kule amekuambia usifanye, usifanye, sababu utajipata umeanza kuasi mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa siku ya leo, wacha kulalamika, mshukuru Mungu katika kila jambo. Fanya mapenzi ya Mungu. Kumbali yeye afanye akuwe yeye ndani yako. Jiondoe yeye akuwe yeye mwenyewe ndani yako, na ukubali mapenzi yake. Bwana wabariki sana.